Ay, ay, ay. Watu hapa ni Malaa. Malaa. Malaa hoye! Malaa Wiper. Unaweza kunipatia Wiper? Nikisema Wiper sema komboa Kenya. Wiper. Sisi zote tunakomboa Kenya. Wiper. Eugene Wamalwa, Rigathi Gachagua, Natembeya, Matiang'i, Richard Onyonka, Magara, tuko wengi hapa, Makali Mulu, Muturi, JB Muturi, Mukhisa Kituyi. Hao nimetaja wote tuko nao, na kwa sababu usiku umeingia, kwa niaba yao tunawashukuru. Ninyi ni watu wa ajabu. Yaani tunakaribia saa ngapi? Mimi na request moja, nyinyi ni makuso? Si nyinyi ni makasi ni wa Riggy G? Hai makuso. Hai. Hao. Hello. Hello makuso. Hello makasi. Ay, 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 ay. Sasa Riggy G amesema makasi ni wakipendana, si ni vizuri? Naona mnapendana mpaka leo Kalonzo anazaliwa na wengi hapa. Hapana haribu heshima, hapana haribu heshima, ni kuonyesha kwamba tuko sawa. Tumejitokeza kukomboa Kenya. Kila mfanyikazi Kenya hii anayelipwa mshahara analipa ushuru wa nusu ya mshahara kwa William Ruto. Na hata askari jeshi wetu, hata hawa polisi ambao saa ingine wanatumiwa kupiga tear gas watoto na kuwaua, kama vile leo alikuwa anazikwa kijana Ojwang upande wa Mabei. Tarehe 11 tunaenda kumzika kijana Boniface Kariuki ambaye alipigwa risasi na alikuwa anauza tu barakoa, anauza tu kama hii, akapigwa direct. Hata hao askari polisi wenyewe wanahitaji kukombolewa kwa sababu wanatumiwa vibaya. Ruto anapanga badala ya askari polisi wanapatia vijana magun, wanapatiwa rungu wachape watoto wao. Kwa hivyo kila mtu Kenya analia. Hata wale jeshi wenyewe, jeshi kuanzia tarehe 1 mwezi huu, leo ni tarehe ngapi? Kuanzia tarehe 1 wameanza kununua chakula, wale ambao wanatulinda wenyewe. Kila mtu analia Kenya hii. Kwa hivyo ni wakati wa Kenya tushikamane, tujiokoe. Na sisi vile Riggy G amesema, tuko timu moja ambayo haiwezi kubanduka. Hata kama kura ingepigwa kesho, Ruto anajua hawezi kufikisha 10%. Mnasema Ruto one term, si ndio? Ruto one term. Harambee! Na safari hii hataiba kura. Unajua mimi nilikuwa na Raila miaka yote hii, sio? Kila mara tunaanguka tunaibiwa. Tuliibiwa 2013 tukakubali. Tukaibiwa 2017 tukakubali. Hata nikasema okay, chukua Martha Karua, wakaibiwa. Safari hii vijana Gen Z ndio watasimamia kila kituo Kenya hii. Hakutakuwa wizi wa kura tena. Harambee! Hatutapitia Bomas hata kwa IEBC. Kwanza hiyo IEBC tumesema ni ya Ruto. Itakuwa kutoka mahali unapigia kituo hapa Malaa, inaenda inapeperushwa directly kwa kiwango mahali ambapo kura zinahesabiwa za candidate wenu. Na kabla ya saa 2 siku inayofuata mtakuwa umesikia watu wa term moja wamepeleka Ruto nyumbani. Lakini yeye angefurahi, tunasema one term. Wakenya wamechoka. Wamechoka hata na hiyo one term, ama sivyo? Kwa hivyo mjikakamue, msife moyo, muamini Mwenyezi Mungu na mjue atatulinda. Hiyo miradi yote imekwama, haki kwa kila mwananchi wa Kenya, serikali ambayo itasimamiwa na katiba ambayo tuliwachiwa na Kibaki na sisi wenzake. Hiyo katiba ndio inatupa uhuru wa kukusanyika saa kama hizi bila mtu kukusumbua. Uko na uhuru wa kuzungumza, uko na uhuru wa magazeti, hata ingawaje Ruto anajaribu kuharibia. Kwa hivyo tuko sisi pamoja, na Mungu alinde sana watu wa Malaa na watu wa Kakamega.
Kijana Malala yule ni kijana yangu, hata mimi nasema aende achukue ugavana. Asanteni sana.
Asante sana. Sasa tunataka Mheshimiwa Natembeya atusalamie. Na Mheshimiwa Natembeya, kabla uongee, nataka tu huyu Ken Echesa, yeye ndio kijana yetu hapa, huyu ndio ametusaidia, aseme alafu uongee.